Mimi naitwa Emmanuel Samuel Paul, ni guide wa Tarangire. Tembo ndo mnyama ambaye yupo kwenye Big Five animals, mmoja wapo wa Big Five. Kwa nini sasa akaitwa Big Five? Kuna sifa iliyofanya ili waitwe mnyama Big Five. Cha kwanza ni revenge animals, na cha pili pale ni aggressive animals, na cha tatu ni mnyama ambaye huwezi kumwinda kwa haraka. Umeelewana eh?
Mm.
Na pale kwenye tembo pale kwenye reproduction ndo mnyama ambaye akifanya ile meti mara moja, piga shot moja, anaiproduce 5 liters of sperms. Ndio mnyama kutokana na nini hizi chakula anaokula. Chakula yake kikuu ni mibuyu. Anakula hizi bag za miguu. Bag za miguu ni hizi ni gome za mibuyu, anakula sana. Sasa pale akipata pale inampa nguvu ya kufanya ya kuweza kuiproduce ile 5 liters of sperms.
Mm. Kaa vizuri. Na simba, kwa simba ipoje?
Kwa simba ndo mnyama naye anaenda kwenye honeymoon.
Mhm.
Kama umesikia saa ile nimeelezea, inaenda kwenye honeymoon.
Mm.
Tofauti na haya cats wengine.
Mm.
Cats ni wao wanyama jamii ya paka. Ndio simba mnyama ambaye anaenda kwenye honeymoon.
Okay.
Anatumia siku 5 hadi siku 6.
Aha.
Na kisha toka pale kuna tunaoita bachelors.
Mm.
Kwenye bachelors wale ni kwenye familia, akishakuwa vijana wanatengwa. Akishatengwa pale wale mabachelor baada ya yule baba kutoka kwenye honeymoon wanakuja wanamchallenge baba. Akishauawa yule atakayeshinda anachukua ile familia na anaanzisha familia yake mwenyewe. Umuhimu wa kutembelea mbuga zetu za Tanzania au za Afrika, cha kwanza kabisa usisubiri kusikiliza story kwa mtu mwingine. Ni bora ujionee mwenyewe ndipo uje uchukue kuliko usikilize story kwa mtu mwingine. Cha kwanza kabisa Tarangire yenyewe sasa. Tarangire ni mbuga ya 6 kitanzania, maana ziko 21. Ila Tarangire ni ya 6. Umeelewana eh? Ambaye cha pili pale ndo mbuga ambaye tunaita major attraction, vivutio vikubwa. Ambaye cha kwanza ni Paradise of Elephant, kama umeona pale.
Mm.
Hiyo ni ambaye ina kundi kubwa la tembo, ina tembo wakubwa kimwili. Umeelewana eh? Ambaye cha pili pale ni Termite Mound. Termite Mound ni chuguu hizi. Tarangire ndio inaongoza. Na ndio maana ukiangalia cha tatu pale ni Baobab tree, mibuyu inakuwa nyingi.
Malizia, malizia. Malizia.
Inakuwa mibuyu mingi. Na ndio maana tembo wako wengi na ni wakubwa. Kutokana na nini? Mibuyu ndio chakula yake kikuu. Kwa hiyo ni bora utembelee mbuga zetu ili ujionee mwenyewe.